Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Daima Kiganjani, mimi naitwa Zuna. Leo nimewasogezea mada inayosema jinsi ya kuimarisha misuli ya uume kwa kutumia ndizi na kitunguu swaumu. Jamani, unatakiwa uangalie afya yako ya mwili kwa baba wa kaka, au sisi wanawake pia tunatakiwa tuangalie waume zetu afya zao za mwili, tuwazingatie pia, tuwahudumie. Unaweza kuwa unaishi na mwanaume kumbe anapungua nguvu za kiume, wewe mwanamke unakuwa hujui. Wengi wanakuwa hivyo hawajui. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe ukamtengenezea dawa mume wako au mpenzi wako. Kwa hiyo dawa yenyewe ni rahisi, kitunguu swaumu na ndizi. Jamani, hivi vitu tunatumia sana huku kwetu masokoni vinapatikana, majumbani tunavitumia sana. Hii ndizi ni mfano wa uume wa mwanaume. Kwa hiyo kitunguu swaumu ndio dawa, nitaonyeshea mfano wake jinsi utakavyokitumia kitunguu swaumu katika misuli ya uume wa mwanaume, ili endelee kuwa imara na misuli ibaki kuwa imara zaidi. Nitamenya kitunguu changu hapa. Unaweza ukamenya aidha usikimenye, ukatoa tu haya maganda maganda ya juu, yani ukayapunguza. Kwa hiyo unaweza ukamenya au usimenye kama ukiwa na haraka. Kwa hiyo kama hivyo hapo unaweza unaangalia na jinsi mumeo alivyo. Kwa hiyo mimi nitaweka hizi hapa tatu katika ndizi yangu zitatosha. Lakini wewe utaangalia uhitaji wa vitunguu vyako vitakuwa kiasi gani kutokana na mwili wa mume wako jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo kama atakuwa ni mkubwa sana unaweza kutumia kichote au size ya kati hivyo, yani utaangalia ukubwa wake na utaangalia kipimo cha vitunguu vyako. Mimi nitatumia hizi hapa tumba tatu zitanitosha. Naziponda humu katika kinu changu hapa naponda. Unavyoona ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, kitunguu changu swaumu kiko tayari. Kwa hiyo nitakichukua, nitakitoa ili kukitumia katika uume wa mume wangu au mpenzi wangu. Anakuwa anachua kama hivi unavyoona, napaka kwenye ndizi. Anachua asubuhi na jioni pale anapoamka. Anapaka kitunguu swaumu huku anachua kuimarisha misuli yake izidi kuwa imara na aendelee kuwa mwanaume lijali kabisa. Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza ukafanya kazi hii ukamsaidia mume wako au mpenzi wako, mchumba wako mtarajiwa, ili aendelee kuwa imara na asije baadaye akakuangusha jamani. Kwa kama unavyoona hapa dawa yangu nimemaliza, iko tayari jamani. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kutufuatilia mpaka wakati mwingine tena hapa hapa Daima Kiganjani, na msikose kufuatilia vipindi vinavyofuata.